Ndiyo na ndugu zangu.
Anko, nisikize. Ona, hata kipindi anti yako alipoiaga dunia bado niliishi mimi na mtoto wangu wa kike, na baadaye ndipo naye akaja akaiaga dunia. Alikuwa yanipenda, nilikuwa nampenda na tuliishi tu vizuri. Kwa hiyo swala na mimi kuishi na wewe anko, ilo hata usiwe na shida. Umenisikia?
Sawa anko.
Okay, weza endelea na kazi.
Nimekuinulia macho yangu, Baba Mungu nisaidie. Nimekuinulia mikono yangu juu, Baba Mungu nisaidie. Watoto wangu wanahangaika, Baba Mungu nisaidie. Watoto wangu wanahangaika, Baba Mungu nisaidie. Ninainua macho yangu juu, Baba Mungu nisaidie.
We mama, mama,
Naam.
nikuulize, mbona uko hapa peke yako alafu unakaa ni mwenye mawazo?
Niache tu mwanangu.
Eh?
Niache tu baba.
Sasa mimi naweza kukuacha vipi wakati nimekukuta uko kwa mawazo? Na hata ilikuwa nimtoka shambani. Sasa siwezi kukuacha hivi. Niambie nini mbaya naweza kukusaidia pengine?
Masaibu mwanangu ndio yalinifikisha hapa.
Masaibu?
Masaibu baba.
Masaibu gani?
Mambo ya kifamilia, mambo ya ukewenza mwanangu.
Ukewenza?
Ndio baba. Ilikuwa tu katika hali zangu za kawaida. Lakini haya yote niliyakuta baba baada tu ya mume wangu kuaga. Yule mwenzangu niliyekuwa naye kama mke mwenzangu aliamua kunifanyia ubaya wote mwanangu. Aliamua kunidhuru na hata kunitimua pale katika boma. Ndio maana sasa hivi niko hapa. Sina mbele mwanangu unavyoniona, wala sina nyuma. Ila tu nangoja faraja ya Mola. Basi.
Na mahali kama hapa basi ona.
Naam baba.
Kulingana na mimi sioni kama vyema wewe kukaa hapa. Mimi naomba niondoke na wewe tuende kwangu.
Shazoea mwanangu maisha haya kuhangaika mimi.
Huwezi kuniambia hivyo wakati uko katika hali hii. Twende tu kwangu. Uende ukaishi na mimi, na kipindi ukitafutwa watakuja wakufate.
Baada ya hapo sikujua ni wapi kwa kwenda. Jua, mvua, baridi, hao ndio waliokuwa marafiki zangu. Na kufikia sasa sina cha kukulipa ila kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Rita.
Naam.
Wewe mtoto unaitwa nani?
Mimi?
Eh.
Angel.
Na umefikaje fikaje mahali hapa?
Mamangu ndo alikuja akanitupa.
Mama
Ndiyo.
toka akutupia hapa uko na muda gani?
Wiki moja.
Sasa haoni kuwa hapa mahali ambapo unaishi, yani hapa mahali ni hatari, hasa ikiwa wakati wa usiku usiku?
Lakini anko mimi nishapazoea.
Useme hivyo, hapa mahali napajua mimi, na vile napajua ni kwamba pako na hatari, tena hatari kubwa sana ikifika wakati wa usiku. Anyway, uonaje nikikuchukua niende nawe kwangu ili nikaishi nawe kama mtoto wangu?
Sawa pia.
Basi inabidi usimame na niende nawe kwangu tukaishi pamoja. Umenisikia? Naomba usimame. Angel mama, hebu kuja.
Yeah.
Angel,
Naam anko.
unayemwona hapa ni anti yako Rita. Na wewe unamsikia akiongea ndo huyo Angel. Angel, vile unavyomwona huyo anti yako, nimemkuta katika matatizo makubwa tena sana, na nimeamua kumchukua ili tuje tuishi na yeye. Kwa hiyo kama unavyomuona, itabidi umsaidie mambo kadha, kwa sababu ukimtizama hivi unamkuta mwanzo ni mlemavu wa macho. Sasa inabidi mambo madogo madogo huwa ukimsaidia. Halafu kabla ya kupoteza wakati, nadhani amechoka, hivyo naomba umchukue uende ukamwonyeshe chumba ambacho atalala. Yaani namaanisha utakuwa ukilala naye chumba kimoja. Umenisikia mama?
Sawa anko, haina shida.
Naomba umshike mkono umwelekeze katika malazi. Angel! Angel!
Shikamoo anko.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Sasa mjomba, ni hivi, mimi naondoka, nenda zangu Miange Kona. Umenisikia? Anti yako hakikisha ameoga, hakikisha mmepika chai ya nkunywa, alafu umruhusu alale. Ni sawa? Alafu vile vinguo vyako fua.
Yes, sir. Yes, sir. Welcome to the world of riches, power, and wealth. Can you tell us what you demand?
Nadhani hata kufikia saa hii kama ni kafara zote mbili mimi nilishawapatia, lakini cha kushangaza ni kwamba bado pesa yangu ya matunzi sijapata. Nashindwa, mnanipangia nini nyinyi?
Unajua ni nini ulichobakisha? Kuna kafara mbili unafaa kuzitoa. Ya kwanza, utaenda kwa kaburi ukaombe kiasi chochote cha pesa unachohitaji, na kilicho ndani ya kaburi utakichukua. Na ya pili, ukamnajisi mama mjamzito.
Okay, sawa, haina shida, lakini swali ni moja tu. Je, nikishamalizana na hizo kafara zingine mnazoniambia, pesa yangu ya matunzi nitaipata ama la? Kwa sababu siuelewi.
Usihofu kuhusu hilo. Pindi utakapokamilisha kafara ya kwanza katika kaburi, inakupaswa wewe kuenda katika mti mkubwa, na hapo ndipo tutakapokupatia nguvu na kukupokea wewe kama mmoja wa wanachama wetu. Na baada ya hapo ndipo utakapoenda na ukamilisha kafara yako ya pili. Nadhani umenielewa.
Okay, sawa.
Unaweza kwenda.